Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameitetea serikali dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli, akisema hilo limechangiwa na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo kote ulimwenguni. Amelaumu vita kati ya mataifa ya Urusi na Ukraine pamoja na majira ya baridi barani Uropa kuchangia bei ya juu ya mafuta ya petroli. Akizungumza alipozindua miradi ya barabara maeneo ya bunge ya Emurua Dikirr na Kilgoris, Ntutu amewarai Wakenya kuwa na subra na kumpa fursa Rais William Ruto kutatua hali hiyo.
Na la Roho Mtakatifu.
Yes. And it's 3 kilometers. Unaitwa Chebunge, Sagat. We did full ground.
Alafu ingie na unaomba kwa huyu mzee. Ukiona nakusumbua ita chief.
Mimi
Unaona chief yuko hapa? Sisi hatuna mafuta kwa Kenya, tunanunua kutoka nje. Sasa kitu ya mtu ile siku ataweka bei atakuuliza. Mnasikia hiyo? Hawezi uliza yeye. Hii mafuta tunaleta kutoka Ulaya. Tanzania ukiangalia mafuta iko karibu na ya Kenya. Ya Uganda iko juu kidogo. Ya hata ukienda hizi East Africa countries siko juu kidogo kuliko Kenya. So mkisikia hii radio na mzee wetu wa kitandawili akitangaza kwamba ati Ruto amepandisha mambo ya mafuta, sio Ruto, kwa sababu sisi hatuna hiyo mafuta, iko kwa Ulaya. So mkisikia hiyo kelele sana kwa TV na radio, usiseme ni William, hata kama ilikuwa ni mtoto ya Raila kwa hapo, bado tu mafuta ingeongezeka. Sijui kama tunapatana. So haiwezi saidia hata mtu akipiga kelele na aweke sufuria kichwa ati kulalamika kwa sababu mafuta imeenda juu. Mafuta imeenda juu sio kwa sababu ya Ruto ama kwa sababu ya Ole Ntutu, ni kwa sababu mwenye ambaye anatoa mafuta huko Ulaya, kuna vita inaendelea huko Russia, hiyo ni moja. Mambo ya pili, huko Ulaya karibu baridi ingie, so inamaanisha kwamba mafuta nyingi inatakikana.
Tukiachana na hayo mtazamaji, Roger.